I'm Reverend Ken Baraza, the founding father of New House of Grace International. I'm here in the capacity of the leaders of the church. I am the organizing secretary of Azimio, Clergy Azimio, and we are in Kakamega right now. As the Bible says that when the wicked rules, the nation mourns. But when the righteous are in authority, the nation rejoices. With a keen prayer, we have prayed and the Lord has led us to stand behind the President of the Republic of Kenya and the Prime Minister, Honorable Raila Odinga, and our incoming governor. We are praying and making sure that the governor takes this position so that the church will be well represented. We are going to have what we call National Prayer County Forums. In every county, we're going to mobilize all churches, I mean all churches, to come together and pray for the unity and peace of our nation. And then we go to the national level.
Lengo letu haswa kufika mahali hapa ni kukuwa na mpangilio kuombea nchi hii. Nchi yetu inahitaji maombi kwingi. Sababu gani? Tumepata ishara kupitia Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambao wanatuonyesha amani kubwa. Kwa sisi kama wakanisa tumewaunga mkono, tunawapatia kibali kwa sababu wametupatia kibali ya kuomba kule Azimio office. Mimi napozungumza, mimi niwakilisha, I'm the in charge of the club in the entire country. So we are urging all leaders this particular time of the election, tunaomba hakuna damu imwagike, tunataka amani, amani kila mahali.
Walemavu wetu wako na shida mingi, na naomba our incoming governor, as much as ana secure hiyo nini ofisi ya chaplain, hakikisha ya kwamba mahubiri yote ambayo inaendelea kwa makanisa tuna interpreters. Kuna watu ambao wako na ulemavu wa kutosikia, so inatakana wakuwe na interpreter ili wa fit kwa society.
Na jambo ambalo tumesisitiza sana ni kuombea nchi yetu, kwa sababu uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 mwezi wa 8, viongozi wa makanisa yote hapa Kenya na pia sisi viongozi wa siasa tumesema lazima tutie mkazo mambo ya amani, na mimi pia nimetilia mkazo sana kufanya kazi na kanisa. Nimesema serikali yangu ambaye itakuwa hapo mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 tutafanya kazi na kanisa kwa karibu sana. Nitakuwa na ofisi ya chaplain ambapo tutakuwa na every Monday or every Monday of the month tuwe na prayer meeting, county prayers, kwa sababu ukiweka Mungu mbele chochote kitafanyika. So our main objective today ni kuwasihi viongozi wetu wa kanisa to pray for peaceful elections, peaceful campaigns, because we know after 9th of August we still need each other as brothers and sisters. So prayer for peace for the country is the most important thing, and praying for the leaders so that they can do our peaceful campaigns.